Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unazungumziaje kuhusu mashabiki ambao walikuwa wamemzoea Lavalava yule ambaye alikuwa anaimba zile nyimbo za kulalamika za mapenzi na nini, lakini kwa sasa hivi anamuona Lavalava akiwa anaimba zile nyimbo za kubengi kama Niue, Gogaga na vitu vingine kama hizo hapo. Na zungumziaje kuhusu mashabiki ambao umekuwa wamemiss zile nyimbo zako za kulalamika kama vile, kwa sababu wanakufahamu Lavalava mzee wa kulialia, kulalamika nini na vitu kama hivyo?
Mimi ni mfanya biashara na nafikiria kuna muda naangalia mashabiki zangu wanataka nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna muda inabidi ubadilike kutokana na mazingira ambayo unaona mashabiki sawa wanabadilika kitu kingine, lakini si kwamba muziki wangu ulianza nao nitauacha, na hivi very soon nitarudi kwenye muziki wangu ambao nilikuwa nafanya before. So ya lengo ni kufanya test tofauti tofauti.
Lavalava, ni kweli kwamba mziki umebadilika sana kutoka zama ambazo tulikuwa nazo zamani kuuza nyimbo kupitia albums na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Tumeona mfano mzuri kutoka kwa bosi wako Diamond Platnumz amefanikiwa kutoa albamu yake.
Yeah.
Wewe tangu anze kutoka umetoa songs tu mbalimbali, kwa maana ya kwamba nyimbo binafsi pasipo na album.
Yeah.
Umejiandaa vipi kuhusiana na album wewe kama wewe?
Album ni kwa na package kubwa ya nyimbo. Mimi na nyimbo ambazo zimepita hata album mbili au tatu. Kwa hiyo nasubiri tu management ikisema tutaka tu release album, na kusanya nyimbo kadhaa za album natoa. Yeah.
So mashabiki zako wategemee kwamba mwaka huu utatoa album au ni swala ambalo ni la kusubiria muda?
Na nitatangaza tuki management ikiamua na mshikaji.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuhusiana hapo hapo na teknolojia ya mziki. Zamani watu walikuwa wanaamini ya kwamba kama msanii anafanya vizuri ni top charts mbalimbali ambazo atakuwa yeye ameshiriki, kwa maana kwenye TV ama radio.
Yeah.
Lakini siku hizi views ndio imekuwa ni kigezo cha msanii kuaminika kwamba ngoma yake inafanya vizuri.
Yeah.
Je, una ukweli gani ama una jambo gani kuhusiana na hili swala? Lina ukweli wote?
Ah, sio kweli, sio kweli. Kuna watu amini kuna kina dada wanaitwa kina Dija na vitu gani. Unaona nyimbo zina viewers wachache lakini zimehit sana. Japokuwa inaleta kujua kabisa kama hii nyimbo imefika nafasi fulani. Kwa watu wengi tunaamini huko, lakini sio kweli. Nashukuru sana jamani.
Asante sana baba. Basi yao, e bwana, kama ambavyo umeshuhudia kabisa kuhusiana na interview ambayo tumefanya na Lavalava, amefunguka mengi sana kuhusiana na muziki wake, lakini kubwa kuliko ambalo nimelinoti ni kuhusiana na swala zima la album. Kwa hiyo yeye mwenyewe amejisifu kwamba ana package kubwa sana ya music. Kwa hiyo tumsikilizie, huenda ka drop album kama ambavyo wasanii mbalimbali ambao wamefanya, kwa sababu inaaminika albums zimerudi. Baadhi ya wasanii wameshafanya hivyo ku release album zao. Mimi nikushauri tu kwamba usisahau kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako, na baada ya kubonyeza kuna kengele fulani vitakuja na kubonyeza itakuwa imetisha kinoma. Bye bye, mimi naitwa Post Wonderful. See you on the next post. Bye bye. Ciao, mimi napenda sana.